Unataka kupiga nduru. Ah! Eh? Unapiga nduru, unajua huyu naye pia atakuwa nduru kama tu wewe. Ah! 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 Yes. Tuongee tu Moraa. Ah, Mama Moraa. I mean.
Wanafanya sasa tangu mzee afariki, ile mali nilikuwa nimebaki nao ndio walichukua, wakachukua salon, wameenda kuichukua naifanyia kazi. Hawako wote.
Shughulikia huyo kwanza. Eh. Ananyonyanga akirukanga.
Kwanga hivi.
Eh. Nilikwambia asiporuka utakuwa na stress sana kwa hii nyumba. Huyo hata atatembea haraka sana. Umesema kwa 6 months.
Muonge kitu nasikia, mbona mnakoroga?
Ochakire kuleta abasacha nyumba.
Angalia sasa hadi umeanza kuleta wanaume kwa nyumba.
Lazima nilete.
Wewe unasema ni yeye aliua.
Nataka kufuatilia kesi ya mzee wangu.
Angeuaje bwanake then aanze kufuatilia?
Kama tulimwacha kwa nyumba, hii ni pretending. Kama tulimwacha kwa nyumba angekufa aje?
So unajua ni venye aliona tumepeleka kesi wapi? Court. Sasa ndio maana ameanza kujitetea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwani nini inaendelea hapa?
Si mimi nimekuja kwa nyumba nikapata huyu msichana kuna mwanaume.
Naona makamera na huyu amesimama hapa.
Sasa unaweza wauliza, mimi nimekuja hata ukiingia bedroom kuna venye hizo mabed sheet zinakaa.
Kwa nini unadanganya msichana? Unadanganyana kwa nini?
Sasa nidanganya na nini? Huyu ndiye anafaa tuambie. Eh? Huyu sijui ameamua kuleta wanaume hadi mahali tunalala. Yaani uangalie venye hata imejichora.
Madam, unaitwa nani madam?
Unaweza enda tu huko uone.
Naitwa Nancy.
Nancy. Okay, mimi niliitwa na huyu. Unaweza angalia venye anakuambia mimi si hakuna kitu yenye
Naweza angalia.
Nataka uangalie uone.
tunafanya.
Uangalie uone hizo bedsheet anasema zimechafuka ama.
So unatusingizia tu.
Na wasingizia nini? Sasa hii ikai.
Si naona ni mtoto amelala hapa.
Hapo mahali mtoto amelala ungesongeza mtoto uone. Hapo ni mapo amewekelea hapo. Ehe.
Mapia kufanya nini?
Sijui, si nimewapata wawili kwa nyumba. Na huyu nikampata hapo hivyo.
Mama, kwani umeamua kuleta wanaume pahali tunalala?
Sijaleta wanaume. Nimeleta Samaritan anisaidie kufuatilia kesi ya mzee wangu.
Si hiyo kesi tuliona tulipeleka kwa koti, bado inaendelea kufuatilia polepole.
Niliona hiyo kesi hakuna kitu inafanyika huko, ndio maana nilitafuta wakili wangu akuja nisaidie.
Na wewe?
Mimi ni yeye aliniita. Mimi nimesikia hata umepigiwa simu Nancy.
Eh, yes. Maria amenipigia simu.
Na venye amekupigia simu, nasikia akikwambia vitu mkakoroga hapo Kisii ukaongea mambo yenu. Tunaweza kaa chini tafadhali tusolve hii kesi because mimi sitaki tupiganie the same thing.
Sawa, utaweza kaa tuongee tumalizane.
Unajua ameniambia kwanza hii kitu
Anafaa kukaa aje?
Akae.
Anakaa kama nani kwa hii nyumba? Naona mkalia.
Anakaa kama
Naona ni maraya mwenzake wamekuja kuwa maraya wote.
huyu ni wakili wangu,
Wacha pigana malaya msichana.
Tunamtoa tumsikilize atuelezee venye
malaya hakuna hapa.
Haya tuelezee.
amekuja hapa.
Huyo ndo aliniita. Na kitu yenye ilifanya aniite, mimi ningependa akuambie chenye kilifanya akaniita. Mimi siwezi jileta kwa nyumba ya mtu kama sijaitwa. Mimi alinipigia simu kwanza, alinitext. Akanitext vitu mingi sana, vitu mob kwa simu yangu. Na mimi nikasema Nancy, sababu ya Mama Moraa ameniita, mimi sitakataa kwenda wapi? Kwenda kumsaidia.
Nenda.
Wakati nimefika hapa, huyu msichana akaanza drama. Vitu mingi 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 mingi.
Nikaanza drama simekuja nikawapata mkiwa na yeye.
Sasa
Drama gani mmeleta?
Acha kwanza atuelezee.
unafikiria
Ningekaa kwa hii nyumba bure.
Wala unaamua kusikiliza huyo maraya?
Hivyo ndo amekuwa akiniita kila time.
Eh?
Malaya, malaya, malaya. Kutoka ile time aliniita.
Mwanaume anapatikana aje kwa nyumba ya brother yangu? Naona kubali.
Sasa si wewe ungenipigia simu kama sister mkubwa ndio unielezee hizo vitu ndio tujue venye tunapanga. Sasa wewe umeamua korenta omonto nyomba otori gototei.
Oyora anyole no monto yaye babangete atatotebeti. Ni hivyo. Alafu awe kaligana tariko huyu. Au
Sasa nyinyi mnakoroga. Mnajua kwa nini nilileta Samaritan hapa kwa nyumba?
Si eti kukoroga, si unasikianga Kisii na unajuanga vizuri.
Sisikii, mimi si Mkisii.
Acha kujifanya eti usikiangi.
Igakonya gweko riga iga kareta tomosacha nyumba.
Hakuna kitu nasikia hata moja.
Kama umechoka kukaa hapa, ungefanya nini? Ungebeba vitu zako uondoke.
Sijachoka, mimi nimekuja kutafutia mume wangu justice yake.
Inki kiare kogera areta abasacha? Eh? Inki gekogera?
Wakili Mary, subiri nikuambia, wakili nilikuwa nayo. Wakili mmemhonga, mmemhonga, hakuna kesi inafuatiliwa huko kotini. Ndio maana nikatafuta wakili wangu akuja nisaidie.
Naigwete buna agotea?
Nipate venye mume wangu atasaidiwa. Hata nyinyi nimewasaidia. Watoto wenyu wanasoma hapa na pesa ya mzee wangu.
Umetusaidia nini?
Ona mmepanga machatu kwa nyumba yangu. Mimi mwenyewe mtoto wangu hata hajaanza shule.
Hii nyumba ni
Umetusaidia na nini?
Si
yake ama ni ya
Eh?
nimewasaidia.
Si ni brother yetu hii nyumba
brother yangu?
Brother yenyu
Eh?
tunakaa hapa.
na brother yenyu aliwaoa ama alinioa?
Sasa kama alikuwa
Temo uko na mtoto msichana, hata mtoto msichana hawezi pewa mahali.
ndio hiyo tunauliza.
Unaona?
Eh?
Atapewa.
Atapewa nini?
Atapewa aje na yeye ni mtoto
Juu baba yake
Eh?
msichana.
alimwachia. Nyinyi hamna ruhusa yoyote ya kuongea kwa nyumba yangu.
Oyo abwate enkoro embe okora nero nonya nigo omoitete nchieka bono achiete koreta tare gotiga.
Sasa mnaona mnakoroga, mbona msiongee?
Ah.
Samaritan alikuja asikie.
Unasikia kama uliolewa na Mkisii unafaa usikie.
Niliolewa na yeye lakini si lazima nisikie kitu anaongea.
Me
Nancy, niko na swali.
Mbona omosacha oye?
Uliza.
Huyu usiseme mimi ni bwana yake, nasikia Kisii by the way.
Sasa kama unasikia basi si unaona hata ameleta Mkisii mwingine
Mimi si Mkisii.
Mwingine wanajifanya.
anachifanya hapa.
Mimi si Mkisii, but nakwambia kitu moja.
Bakonya kuweka liga iga.
Na usiniongeleshe vibaya msichana.
Utafanya?
Najua huku ni kwenu na mimi nawaheshimu. Si tunafanyanga na YouTube na tuko pale TikTok na tuko Facebook. Huyu msichana amekuwa akinifuata kwa muda mrefu. Na wakati aliona tunasaidia watu akasema kwamba atanitafuta ndio tufanye nini? Tuone kama tutawasaidia.
Kwa nini anakuita na bado kesi tulipelekanga huko koti, bado wanaendelea kufuatilia hadi hawajamaliza? Kwa nini ameamua kukuita akuleta hapa?
Mimi Nancy, mimi nilikuwa nataka kujua ni nini kiliua bwana yake.
Na sisi tuko hapa angetuambia shida yake. Eh?
Tafadhali, sababu nimesikia
Si yeye ndiye aliua bwana yake.
Alafu nikiongea mnaona msichana kuna mdomo.
Sisi hatukukuwa. Sisi alitupigia simu akatuambia eti brother yetu amekufa, eti amempata kama amelala kwa kiti.
Eh? Na tulikuwa tu hapo kwa kazi.
Sasa kama nilimuua, mbona mtaki mimi nifuatilie hiyo kesi?
Alafu eh?
Nikipigia wakili, wakili ananipeleka hivi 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 hivi, anaenda pande yenyu.
Unafuatilia kitu yenye umefanya?
Kwa nini? Juu mnajua mmeshaonga wakili, hamtaki anisaidie, shamba mnataka mpatiwe. Hiyo shamba mpatiwi. Mimi natafuta wakili wangu mwenye atanisaidia, nitapatiwa.
Samba utapatiwa juu wewe uko na mtoto
okay.
Na hata hii ni kierere yake ya
msichana.
Atapewa.
Nancy, sababu huyu mimi tuelewane na yeye, mimi naomba tu pengine wewe tutaelewana.
kujipepesha mimba. Nani alimtuma?
Kuliendaje mpaka bwana wakati bwanake alikuwa anafariki? Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kazi.
Ulikuwa kazi. Na yeye alikuwa wapi?
Alikuwa hapa kwa nyumba.
Wewe ulikuwa wapi?
Sikuwa kwa nyumba, nilipeleka mtoto clinic.
Si tukitoka tukienda kazi tulikuacha wapi? Si ni kwa nyumba?
Lakini si wewe ndio ulimkuta kama amekufa?
Mliniacha, mi ndo nilimkuta.
Na si watu ndio tuliacha tukienda kazi.
Tuliwaacha hapa mkiwa hapa pamoja.
Sijakataa. Mliniacha na sijakataa, na
Halafu
Halafu sasa kakina agoitete omusacha ogo bono aye egento
nilitoka kama nimeambia mzee apike, nitachelewa kurudi.
nakonya wekoria abogoria ebinto biaye aende sobo.
ogokora.
Muonge kitu nasikia, mbona mnakoroga?
Ochakire koreta abasacha nyomba.
Angalia sasa hadi umeanza kuleta wanaume kwa nyumba.
Lazima nilete.
Wewe unasema ni yeye aliua.
Nataka kufuatilia kesi ya mzee wangu.
Angeuaje bwanake then aanze kufuatilia?
Kama tulimwacha kwa nyumba, hii ni pretending. Kama tulimwacha kwa nyumba angekufa aje?
So unajua ni venye aliona tumepeleka kesi wapi? Court. Sasa ndio maana ameanza kujitetea.
Kutoka hii miezi yote 6 yenye mmekuwa mkifuatilia kutoka mzee wake akufe, mlienda mkafanya postmortem. Ni nini ambacho kilikuwa mnasema ni yeye alimuua? Si ndivyo umesema Nancy? Ni nini ilimuua? Is it the nyama yenye ilipikwa ama ni ugali yenye ilipikwa?
Ni nyama ilikuwa na sumu.
Wewe ulisema ni nini ilikuwa na sumu?
Unga.
Unga. Wewe ulisema ni nini ilikuwa na sumu?
Sasa hapa mimi sijui. Juu sisi tulipata ugali na alikuwa amepika nyama.
Ugali na nyama imepikwa.
So like hatujui ni nyama alikula akakufa ama ni ugali, juu tuliambiwa ni food poison. Hiyo ndio tuliambiwa alikula ikafanya nini?
Ikamuua.
Na swali langu ni kama alikula hiyo ugali na nyama na watu wengi walinunua kwa hiyo duka, mbona tu mzee wangu ndiye akufe na wengine wabaki?
Si wewe ndio ulipika hiyo chakula ukaweka sumu.
Mimi sikupika.
Na ni nani alipika?
Na alimpikia?
Juu hatukuwa kwa nyumba.
Alinunua unga na nyinyi mlikuwa karibu na salon. Salon iko karibu na nyumba.
Hapana, sisi hatukupika. Sisi hatukupika.
Hamkupika, si ndio?
Eh.
Mzee wangu alijipikia, si ndio?
Aha.
Sasa hapo mali alijipikia ndo nataka kujua kulienda aje ikafikia mali mzee wangu
Kwani
Sasa wewe ndio tunafa, si wewe ndio
anakufa.
si wewe ndio wewe ndio ulimkuta amekufa.
ulituita? Si yeye ndiye alituambia? Eh?
Si wewe ndio ulitupigia simu?
Oyo ugaitete iga akonya gwekora iga akonya go pretend.
Inamaanisha kuna vituko mlifanya mkatoka mkaenda.
Si tukitoka tulikuacha kwa nyumba.
Enye nyinyi wawili ndo mnajua kitu mlifanya. Enye wewe kama si wewe ulifanya upeane simu.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Si tulikuacha hapa wewe na mzee wako tukatoka asubuhi tukaenda kwa salon.
Tukaenda kwa salon. Halafu itatokaje eti tumemuua?
Halafu ukarudi ukatupigia simu ukasema eti umemkuta kama amekufa amelala kwa kiti.
Sasa nikitoka si Nikitoka nyinyi ni watu mko karibu na nyumba. Kama mzee alibaki kwa nyumba apike.
Hatukurudi kwa nyumba, hatukurudi kwa
Sasa hata sio hivyo.
Hiyo chakula mlikuwa mkule nyi wote.
nyumba.
Ngoja, brother yangu hakuwa mgonjwa, mbona turudi kwa nyumba na tumwacha
Mbona brother,
Na tulimwacha wakiwa na pipi yake.
tu akiwa sawa?
kwani hamkuwa mkuje mkule?
Sasa tungekuja saa ngapi tujue yeye amepika?
Si alikuwa apike juu
Tungekuwa chini tujue tumepika.
Hatukuwa tunajua kama
nilimwambia
Na hakuwa
amepika.
apike.
ametuambia kama amepika.
Eh?
Sasa nani alimuua kama si nyinyi?
Tungeacha customer tukuje kwa nyumba kukula.
Sasa kitu tunataka kurahisisha.
Eh?
Tunataka upeane simu yako, tuangalie communication yako plus ya wakili
Kwani peane simu yangu?
So nauliza, niko na swali before tuendelee.
zote.
Wazazi wenu waliwaacha, si ndio? Mlikuwa watoto wangapi? Nancy? Watoto watatu. Mlikuwa watoto wangapi?
Watatu.
Unaweza wacategorize wasichana wangapi, vijana wangapi?
Tulikuwa kijana huyo kijana mmoja mwenye huyu msichana ameua na alafu na huyu sister yangu.
Usiseme mtu ameua sababu hakuna ushahidi wowote ambapo ameua.
Hakuna ushahidi wa kutosha.
Oh. Tulikuwa watatu na huyu brother yangu.
So wakati ndugu yenu alifariki, niliona ameacha shamba 1 acre yenye iko Kisii Keroka na kuna hii 40 by 80 yenye iko Kitengela.
Na huyu brother
Wewe ulisema 40 by 80 ni yeye alinunua.
Ni yeye alinunua.
The inheritance ni gani?
Hiyo yenye iko Keroka.
Keroka. Shamba inafaa kubakishiwa na inafaa kuachiwa nani?
Sisi.
kwa huyu. Lakini kwetu kama una mtoto kijana kuna kupewa shamba.
Hakuna kupewa shamba.
Wakati mzee wako alifariki, alikuwa amesema shamba zinafaa kuwa za nani?
Wape mtoto wangu.
Mtoto wako. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania mali?
Amezaa mtoto msichana na mtoto msichana kwa lugha yetu hana haki.
Hana haki. Hana kupewa
Hafai kupewa shamba
Na niwaulize,
shamba.
na hafai kupewa mali.
okay, na nyinyi mnapigania shamba mfanyie nini? Na nyinyi ni
Tuko na
Si
wasichana pia.
watoto vijana.
kwani ni shamba yetu.
Ngoja, si mmesema ya kwamba msichana hana haki? Nyinyi ni vijana.
Tuko na watoto vijana.
Na watoto si wa hiyo boma.
Watoto wametoka wapi?
Kwani ni wa nani?
Hao watoto si wako na baba zao.
Tuongeeni ukweli.
Hiyo ni ya kwetu.
Mary, wewe ulikuwa umeolewa, ukatoka kwa bwanako, ukakuja ukaishi kwa hii nyumba, si ndio?
Ehe. Ehe. Eh.
Tuongeeni ukweli hapa, tuache kushinda tukiona ni kama huyu msichana ni yeye amekosea. Ukatoka kwa mzee wako, ukakuja ukaishi kwa hii boma, si ndio?
Ehe.
Watoto ni wa hii boma ama ni wa kwenye ulikuwa umeolewa?
Watoto ni wangu na mimi niko kwetu. So mahali ya kwetu pia ni ya watoto wangu. Eh?
Same applies to you. Mnasema kwamba shamba ambayo iliachwa 1 acre Kisii Keroka ni ya mnataka nyinyi sababu mnataka kupea watoto wenu. Wewe ni msichana ama wewe ni kijana?
Msichana.
Wewe ni msichana. Kwa nini mnatesa huyu msichana?
Hapa ni kwetu.
Kwa nini mnamtesa?
Sisi hatujamtesa. Yeye ndiye ameanza kupeleka maneno venye ifai. Kuleta wanaume hivyo anatuonyesha madharau.
Ameleta wanaume wangapi hapa?
Si ati ni mmoja.
Unaletanga wanaume wangapi?
Hadi tunasikianga huko nje watu wakiongea.
Hakuna mwanaume ashakuja hapa kama si Samaritan mimi kumleta mnisaidie.
Unatafutanga huko nje, sisi yako tumeona hizo message mnatakana.
Anatafuta mwanaume amlete
Ushaamua kuleta live.
Au si wanaume, huyo ni wakili nilitafuta.
amweke kwa hii mali ya brother yetu. Unaona? Sasa hatutaki hiyo.
Ah, ndugu yako alikuwa na garage. Ni nani aliharibu garage? Alisotesha garage?
Wenye walisotesha ni madada zake.
Madada zake ni kina nani?
Mary na Nancy.
We, tena nisikie jina yangu hapo
Mary na Nancy.
Si ni wewe.
tena uitoe kwa mdomo.
Okay, ni nani aliharibu garage?
Lakini omosiko na makora.
Tigana narorire ebintu ebioranyana omusacha yakerete bakarinere.
Bakari nere.
Bana akunya gwekori.
Oyo.
Eh.
Tunataka tusaidiane hapa, tujue nani mwenye ako na haki. Wewe ulikuwa na salon.
Yeah.
Hawa wanafanyanga kwa hiyo salon. Uliwapea ruhusa wafanyange hapo?
Wanafanya hapo. Sikuwapea.
Okay, mnafanya kwa salon yake kama kina nani?
Kwani tulimunyoka ndio tukaenda? Eh? Si brother yangu alitupea ruhusa after kujifungua.
Hebu acha niongee na Nancy. Wewe tumeletana na wewe juu sana. Mimi nataka kusikiza kutoka kwa Nancy.
Hapana, huyu ni sister yangu lazima niongee.
Mimi nataka kusikia ukweli wote kutoka kwa Nancy.
Unaona after huyo kujifungua ndio huyo alituambia brother wetu ndio alituambia tuende kufanya kwa salon tumsaidie after amejifungua.
Nancy, niambie ukweli.
Tukaenda huku kumsaidia.
Sasa hapo makosa iko wapi?
Tuna makosa.
Sasa swali langu ni kama aliwaambia munisaidie, inakuwa aje inawabakia, mnabaki nayo mchukue kama yenyu?
Ushaikuja huko tukakataa. Ndio kasi yenye imewekwa hiyo ni kasi yetu sisi watu. Ushaikuja huko ushuke tukwambia toka usishuke.
Kwa niwaulize.
Hatujai kufukuza.
Ushaikuja ushaiomba pesa kama tumeshuka tukunyime tibe mtoto pamba tunakupeanga.
Niwaulize. Sijakataa, lakini ndo nawauliza.
Ushaanza madharau wewe mwanamke.
Na venye tumeshughulikia huyu mtoto wako, tumeshughulikia huyu mtoto vizuri,
Kwani ndugu yenyu alikuwa na mabibi watatu ama bibi mmoja?
Kila yani tukipata kanguo tunamletea.
tunampenda. Lakini umeanza kutuonyesha madharau.
Tukipata kanguo tunamletea, tukileta kila kitu, tukipata hata meloni hatuachangi.
Sasa niwaulize.
Hiyo kazi mnasema ati mnanilisha nayo ni yenyu ama ni yangu?
Ni ya brother yetu.
Brother yetu.
Brother yenyu aliwaoa ama alinioa?
Hiyo kumbuka hiyo mahali umekuja ukaipata hapa tukiwa pia sisi tulikuwa.
Hiyo hata ukaipata, si tulikuja nayo.
Sasa nyinyi mliipata, mnajua venye ndugu yenyu
Unaona?
Si ni
aliipata.
Na sisi tulikuwa hapo.
kwetu.
Mlikuwa ama nyinyi mlitolewa nyumbani kama mjielewi mkakuja huku?
Eh?
Wewe ndio ulikuwa unachelewa.
Ni baba yetu hata alimwachianga.
Halafu
Aliwaachia ndio yenye huko nje.
Si ndio?
ikuwa nje ikuwa kwa nyumba yote ni yetu.
Hiyo bado ni yetu.
Hakuna mali yenyu hapo.
Utashangaa.
Wewe ndio utaondoka utatuacha.
Ehe.
Siondoki.
Eh.
Hakuna mali naenda.
Wewe ndio utatoka.
Mko na shida gani na huyu msichana? Mko na shida gani seriously?
Sisi hatuna shida. Shida ni kuleta wanaume kwa nyumba.
Wanaume kwa hii nyumba.
Huyu wakili Mike, eh?
Hiyo ni kitu yenye tungeongea sisi.
Wakili Mike nimesikia nimeona mkichat na yeye wewe.
So kama sisi tulikuwa tunafuatilia, kuna mahali umesikia tutulala naye.
Mna chat na yeye na nasikia akikwambia that anataka kulala na yeye.
Sasa kama anataka kulala naye, sio anampeanga.
So
Alimpea kabla hata niulize. Ndio nikamwambia kama mmeelewana ni sawa, unaweza chiongelelea kama mwanaume. So kuna mahali hapo nimemwambia nitakuja nikushikie miguu.
Hakuna.
Kuna mahali nimemwambia atashikilia uende huko.
Sasa kama alikuwa wakili wangu, mbona nyinyi mtafute namba yake muende nyumba yangu kama sijui?
Tena unikome. Sisi tulitafuta wapi? Sisi tuliendanga sisi wote.
Unajua shida yako, wewe
Siku ya kwanza kulipata sisi tulienda mimi na huyu na sistangu.
Sijakataa.
ujaenda huko kwa koti uone kama kesi bado inaendelea.
Halafu. Eh?
Unaona?
Huwa naenda, ni mimi huwa nafuatilia, lakini
So unaenda utuambi,
Ulienda siku gani?
niliona kesi
unaenda utuambiangi.
Ulienda siku gani? Eh?
mimi huenda juu niliona hatusaidiani na nyinyi.
So unafanya vitu zako chini ya maji, si
Kama utuambiani.
Juu hadi
unaona?
We utaenda kwenu.
nyinyi, hata nyinyi mnafanya vitu zenyu kwa
fanyeni hivi,
Sisi hatuwezi kaa na maraya kwa hii nyumba.
Utaenda kwenu.
nisaidie, fanye hivi Nancy, Madam Nancy. Nisaidie na simu yako.
Simu yangu nakupa ufanyie nini?
Si venye niliangalia simu za wale wengine hata watu
Ah ah.
Simu yangu sikupei. Papa, simu yangu sikupei.
Kwa nini?
Kwa nini kama hakuna kitu yote yenye mnafikiria, kwa nini hutaki kunipatia simu?
Kwa nini?
Simu yangu sikupei.
Sasa kwa mwesi kwanya kana masoki aende.
Wewe asa wakaisi kagende.
Esimi na kioko mo. Mosoki na mumo kiande murute kuchisiko.
Simu yangu sikupei.
Kwa nini? Peana simu.
Kwanza unafuu utoke.
Nienda wapi sasa?
Kwani umekuja kulala hapa?
Kwani venye nimeongea mambo ya simu ndio imekuwa?
Mabogoli masari kwa chisikali.
Ah we, amka.
Omotigate.
Amka.
Ah, basi fanya hivi madam.
Amka utoke.
Hakuna cha kufanya.
Tuelewane basi.
Muende na makamera zenu kwenda huko.
Unafaa utoke na umaraya wako.
Eh, hata mtaweza amka, amka na yeye.
Toka.
Hatuendi mahali.
Amwendi na mali.
Hatuendi.
Amka.
Uchague utakaa hapa ama mtaenda naye.
Madam, unajua mimi nilikuwa nataka tuongee
Hakuna cha
Hakuna
tuongee.
kuongea, toka uende.
kuongea. Tokeni. Amka.
Geti ni huko.
Hatuendi.
Eh, si hapa.
Toka. Wewe unampepeta, wewe mbona unapepeta?
Hatuendi.
Toka huko nje.
Sawa, madam, unajua chakula.
Toka we,
Wacha nitoke kwa amani.
Toka.
toka.
Wacha nichukue vitu zangu basi.
Kama ni kwa mali, toka.
Hapana. Eh, sisi tutakupea
Wacha basi nichukue microphone zangu, si hizi vitu zangu.
Ah, unachukua nini? Nini?
tutakupea.
Vitu gani? Gani?
Sisi tutakupea.
Gani? Hizi matakataka ndio wewe nyamaza.
Mwachane na wakili, ni mimi nilimleta.
Kaa hapo.
Hakuna.
Mleta nini? Mimi ndo nilimleta wakili.
Toka hapa.
Mtaweza toka na yeye.
Mnaenda. Mtoke nyinyi wote. Endeni.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show